Na wengi wanaenda mbali, wanasema kwamba Mungu anaangalia roho, anaangalia moyo, hana haja na mwili. Hawajajua kitu ambacho kina thamani kubwa sana mbele za Mungu ni mwili wako. Na kati ya viumbe vyote Mungu alivyopipa thamani, mwanadamu ndo kiumbe pekee ambacho Mungu alikipa thamani mpaka akafikia hatua ya kukifananisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia Mungu anapokuwa mbinguni akitazama duniani, akimuona mwanadamu anaiona picha yake. Kwa hiyo mwili wako una thamani kubwa mbele za Mungu kuzidi kiumbe chochote, kuzidi kitu chochote. Kwa sababu nikakwambia kwamba ili Mungu aweze kutimiza kusudi, kuna mambo hawezi akatimia mpaka apate mwili. Na nikakutolea mfano, tukaangalia mifano tofauti kutoka kwa Musa. Mungu anataka kuwakomboa wana wa Israeli, akamtafuta Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema mimi nataka niende kuwakomboa, alafu anamwambia Musa nakutuma. Kwa hiyo nikakwambia bila mwili kuna vitu vya kimungu havitatendeka duniani, na bila mwili kuna ushetani hautatendeka duniani. Kwa hiyo shetani pia anautamani mwili, ndio maana anatumia miili ya watu kuharibu maisha ya watu wengine, na Mungu anatumia miili ya watu kukomboa maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwili wako una thamani sana. Tukaangalia katika ile Wakorinto, anasema kwamba mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atamharibu mtu huyo, maana hekalu la Mungu ni miili yenu. Ile huo mwili wako ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo piga picha, mjenzi wa nyumba amewekea furniture kila kitu ameweka vizuri, afu unakuja kuharibu. Nikakwambia hata watu wote wanaotumia makorokoro kwenye miili yao, miongoni mwa hukumu wanayokutana nayo ni kuharibu hekalu la Mungu. Lakini hukumu namba mbili, kesi yao namba mbili ni kumwambia Mungu ulituumba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo vitu vitakufungia mlango mtu wa Mungu kuingia mbinguni, kwa sababu uliharibu hekalu la Mungu. Mungu anauthamini sana mwili wako. Mungu anaupenda sana mwili wako. Mungu anauheshimu sana mwili wako. Na we pia unatakiwa mwili wako uuthamini, uutunze, uhifadhi vizuri. Kuna watu wako serious sana kuthamini sana mali wakazitunza. Nikakwambia thamani ya chombo au thamani ya kitu ndo itakupa thamani ya kitu, ndo itaamua utunzaji wa kile kifaa. Kama kifaa ukikipa thamani kubwa, na utunzaji wake kile kifaa utakuwa ni wa viwango vya juu. Lakini kama kifaa ukikiona kwamba hakina thamani, hata utunzaji wake utakuwa ni wa kurusha rusha, utakiweka popote, hata ikiharibika unaona thamani yake ni ya kawaida. Kwa hiyo jinsi utakavyoupa mwili wako thamani ndivyo utunzaji utakaouonesha juu ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi mwili wako utakavyouthamini ndivyo utunzaji utakavyoonesha juu ya mwili wako. Kuna watu wanathamini sana vitu vya kuharibika, wanathamini sana vitu ambavyo havina maana sana, wanavitunza. Leo hii kuna watu wako busy sana kutunza sana fedha, kutunza sana simu zao, kutunza sana mali, kutunza sana mashamba, mifugo na nini, lakini hawako serious sana kuutunza mwili wao. Miili yao wanaiona ni ya kawaida, kumbe ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu kuzidi mali zingine zote unazoziona ambazo Mungu anaweza kama amekupa. Mungu amekupa mwili kwa kusudi lake ili aweze kuutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utunze mwili wako, uheshimu mwili wako, usikubali mtu yeyote auchezechezee ovyo ovyo, usikubali makorokoro yakae kwenye mwili huu, usikubali ubadilishe ngozi, usikubali uweke matakataka ambayo hayana maana. Utunze na kuuthamini, uone kwamba Mungu anapokutazama wewe anaiona kopi yake kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia mambo mengi sana. Sasa leo nataka tuendelee mbele kwenye hilo eneo la thamani ya mwili wako. Thamani ya mwili wako. Thamani yako ni kubwa mbele za Mungu, usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie mwenzako kwamba thamani yako ni kubwa mbele za Mungu, usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako ni kubwa mbele za Mungu, usijidharau. Kuna watu wengine wamejikatia tamaa, hawajajua kwamba thamani yao mbele za Mungu ni kubwa.
Kwa sababu yeye Mungu ni roho, lazima atafute mwili kutimiza kusudi lake. Na mwili huu akishaupata anauheshimu, kwa sababu ule mwili ndio utamsafirisha kwenda kutimiza lile kusudi la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende tukasome katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 13 na mstari wa 14. Nitasoma mwenyewe kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 13 na mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona mambo matatu, lakini tutazungumzia lile jambo la tatu. Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo neema tayari imeshaachiliwa na ni neema juu ya neema. Kama mnavyojua title ya mwezi huu ni kupokea neema juu ya. Sasa neema imeshaachiliwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Toka pale msalabani neema ilifunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pendo la Mungu lilishafunuliwa kitambo. Ndio maana ile Yohana anasema sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu naye akamtoa mwanae wa pekee ili kila muaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa Mungu ulishafunuliwa tayari kwetu. Amen. Ndio maana ya kumtoa Yesu. Upendo wa Mungu ulikuwa umeshafunuliwa tayari. Sasa kuna kitu ambacho kinaengienge hakijakaa vizuri ambacho ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu ndio bado watu wengi hawajajua kitu gani kinaendelea. Wateule wengi hawajajua huo ushirika wanafanya fanyaje. Ushirika wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ni roho na wale wamwabudu watakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa yeye Mungu ni roho na anataka atimize kusudi duniani. Sasa anafanya fanyaje? Ndio hapo kinachomfanya atafute mwili wa mtu ili roho wake aingie. Yaani wewe na roho wa Mungu mnashare nyumba moja. Tafasiri yake wewe na Mungu ni mtu na patina wake, mko maswaiba. Kama ingelikuwa ni gari, ni mtu ni mume na mke mnatembelea gari moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mwili wako ni kama chombo cha usafiri cha kumsafirishia Mungu kwenda kutimiza kusudi. Sasa yeye Mungu ni roho, anapoupata mwili wa mtu anaingia ndani, anaenda yeye mwenye aliye ndani ya mwili na mtengenezaji wa mwili ambaye ndio roho ameingia, wanaenda pamoja kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnakuwa na ushirika, yaani we na Mungu mna ushirika, mna ushirika ndani ya mwili wako, mmeshirikiana, muko pamoja, yaani ni swaiba wako, ni rafiki yako, ni jamaa yako. Ah, hujanielewa. Wewe na Mungu ni jamaa, yaani mtu na jamaa yake. Mko ndani ya mwili huo mmoja, lakini mnaenda kutimiza kusudi. Mungu anaenda kutimiza kusudi kupitia mwili wako wewe. Maana unapokuwa unakanyaga, yeye ndo amekanyaga. Unapogusa, yeye ndo amegusa. Ukiona, yeye ndo ameona. Ukitamka, yeye ndo ametamka. Ukionya, yeye ndo ameonya. Ukikemea, yeye ndo amekemea. Ukibariki, yeye ndo amebariki. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mnanielewa. Kwa hiyo mwili wako una thamani kubwa mbele za Mungu kiasi kwamba mbingu ili itimize kusudi inautafuta mwili wa mtu kutimiza kusudi. Imagine, ona thamani mbingu inavyokutambua. Imagine, fikiria kwa mtazamo wa ndani sana, ufikirie mwili wako ulivyo na thamani mbele za Mungu. Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza visitendeke Mungu asipopata mwili. Yaani kuna vitu vinaweza visiwepo kabisa duniani kama Mungu akiukosa mwili. Yaani mfano ikitokea tumegoma sote, Mungu asitumie miili yetu. Na tumegoma sote, shetani asitumie miili yetu. Mungu hawezi kutimiza kusudi la baraka na shetani hawezi kutimiza kusudi la uovu. Tukigoma sote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Halo, unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo roho huyo, ushirika wa roho, ushirika wa roho, wewe ndani ya mwili huo na wewe ni roho, Mungu pia ni roho, ila mwili ambao upo huu ambao Mungu alikuweka ndo Mungu anakutumia, mnaushare wewe na Mungu. Halo, sasa itatokana na mwili wako umeuruhusu ushare na nani? Kuna wengine miili yao wameruhusu washare shetani na yeye. Roho ya shetani ameshare na wewe, mnatumia mwili mmoja. Na kuombea usikubali, Mungu akupe neema ya ushare mwili wako wewe na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mwili wako usiushare na ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unaenda, unaweza ukasema hey, naenda kuhubiri. Ni Mungu anaenda kuhubiri kupitia wewe, ila wewe na yeye mmeenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafasiri yake nini? Yeye Mungu pengine wewe unakuwa ni speaker, yeye ndo anakuwa ni sauti. Wewe unakuwa ni mic, yeye ndo maneno kupita kwenye mic. Yaani wakati mwingine unatakiwa utambue kwamba yeye Mungu ni umeme, ila waya wa kupeleka umeme ni wewe. Hey. Yaani wakati mwingine iko hivi, wewe ni bomba ila maji ni yeye. Ukijielewa hivyo, vita yoyote ya kiroho umeshashinda kabla ya kushinda. Si kama unaelewa? Hakuna kitu kinafadhaisha mbingu, hakuna kitu kinafanya mbingu kama umeifadhaisha mbingu, hakuna kitu kinaiumiza mbingu, hakuna kitu kinaisikitisha mbingu kama mwamini kushindwa vita na wakati ushindi anao mkononi. Halo? Yaani ushindi unao, alafu mbingu inakuona unashindwa vita kirahisi. Kinachofanya watakatifu wengi, wana wa Mungu wengi washindwe vita zao za kiroho, wanapoingia vitani wanadhania kwamba wao ndo wanapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoingia vitani wanadhania wao ndo wanapambana, yaani wanawaza wao kwamba wao ndo wanapambana na shetani. Nisikilize nikwambie, shetani ukipambana naye wewe kama wewe, yaani shetani akija kama shetani akaukuta ndani yako una Mungu ndani, hata akikuuliza hivi utadondoka na utazimia na unakufa muda huo huo. Shetani huyo. Yaani shetani akute una Mungu utakufa, yaani unakufa muda huo huo na mwili wako huo unazimia, najipiga chini kama limti. Umenielewa vizuri? Ila kinachofanya tumshinde shetani ni kwa sababu tumeshashinda kabla hata ya kupigana vita. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyeshinda toka mwanzo, aliyetushindia toka mwanzo, yuko ndani yetu anaishi, tunashare mwili mmoja. Ndio maana Biblia inasema kwamba aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo wewe umeshashinda kwa sababu unaye aliyekushindia. Hatupambani kushinda, bali tunapambana kuudhihirisha ushindi ambao tulishapata ushindi toka miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Kwa hiyo yule roho alivyotoka ndani ya mwili, huyo roho wa Kristo anaishi ndani yetu leo tuliyompokea Kristo. Kwa hiyo tunashare naye mwili. Tayari alishamshinda Ibilisi, alishamng'oa meno kitambo. Kwa hiyo ni wewe tu unatakiwa kuamini kwamba anavyotembea naye ni Kristo ndani yangu. Ndio maana Paulo akasema sio mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Amen.
Unaiona thamani ya mwili wako eh? Na uona mwili wako ulivyo na thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii haitakiwi ujiangalie umezaliwa ukoo gani. Haitakiwi ujiangalie umezaliwa kabila gani. Haitakiwi ujiangalie cheo ulicho nacho. Haitakiwi ujiangalie elimu ulionayo. Haitakiwi ujiangalie umesoma hujasoma. Haitakiwi ujiangalie wazazi wako wana hela hawana hela. Haitakiwi umezaliwa kwenye familia maskini au ya familia tajiri. Unatakiwa kuangalia, je, mimi ninaishi na Kristo ndani yangu? Full stop. Hivyo vingine vyote havina maana kama huna Kristo ndani yako. Hivyo vingine vyote havina maana kama Roho wa Mungu haishi ndani yako. Hivyo vingine vyote havina umuhimu kama Kristo hajaweka makao ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nabisha hodi mlangoni, yeyote atakayesikia na kunifungulia nitaingia ndani yake na kuweka makao na nitakula naye. Oh, maanake atalala na wewe, atakula na wewe, atatembea na wewe, ataishi na wewe, ataimba na wewe, atahubiri na wewe, atafundisha na wewe, ataombea watu na wewe, atakomboa watu na wewe. Kila kitu atafanya na wewe, ila ni vile tu utakavyomruhusu aweke makao ndani ya mwili wako na mwili wako utakavyoutunza ili autamani kuishi ndani ya huo mwili.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidharau ulivyo. Usiangalie mimi ukaanza visingizio. Familia yetu ingelikuwa na mali ningelikuwa mbali sana. Sikiliza. Yawezekana Mungu ameuchagua mwili wako ubadilishe historia ya familia yenu. Yawezekana Mungu kachagua mwili wako ubadilishe mfumo wa maisha ya ukoo wenu.
Amen.
Yawezekana Mungu kauchagua mwili wako ubadilishe mfumo wa kanisa duniani.
Amen.
Kuna vitu Mungu anaona kabisa kwamba haviendi vizuri. Anaona kwamba watumishi wapiga paranja wamekuwa wengi. Anaona watumishi wa uongo wamekuwa wengi. Anaona nyakati hizi zimechafuka. Anaangalia mmoja mwenye kiu ya kuweza kubadilisha mfumo wa injili ambayo imechakachuliwa. Ndio hiyo kiu unayoisikia, Mungu anaingia ndani yako, anakwambia nenda mataifa. Usiangalie mimi sijawahi kupanda ndege. Yaani kwenu sio tu ndege. Yawezekana hata gari lilileta maiti kwenu, labda kuna ndugu yenu alifia mbali, gari la maiti likaleta maiti kwenu. Hakuna ndugu yenu aliwahi kununua hata gari kwa mzima, hayupo. Lakini wewe inawezekana kwa sababu Mungu ameuchagua mwili wako kwa ajili ya kuitangaza jina lake kimataifa.
Amen.
Haleluya. Yawezekana Mungu kwenu hakuna aliyewahi kupata division 1 kwenye masomo, watoto wote, hakuna aliyewahi kwenda chuo kikuu hata mmoja, ila Mungu anaweza akakuchagua wewe ili kupitia wewe ajitukuze kupitia mwili wako. Wewe utokee kwenye ukoo mzima ambapo hakuna aliyewahi kufika chuo kikuu, hakuna aliyewahi kupata diploma wala degree, hakuna aliyewahi kupata hata PhD, ila kupitia wewe anataka wewe uwe wa kwanza kupata PhD katika ukoo mzima.
Amen.
Anajitwalia utukufu kupitia mwili wako. Sema amina.
Amen.
Usijidharau unavyojiona sasa hivi. Mbingu inakuheshimu na mbingu inakuthamini. Thamani yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Ni vile tu wewe utunzi mwili wako, ni vile tu wewe mwili wako hauthamini. Huo mwili una thamani kubwa. Kwa nini wengine wanapata ajali wanakufa leo hawapo? Kwa nini wengine wanaugua magonjwa ya ajabu ajabu wewe bado Mungu amekutunza? Kwa nini usijiulize kama kuna kusudi kubwa Mungu anataka alifanye kupitia mwili huu duniani hapa? Lazima ufike mahali ujione kwamba mimi ni wa thamani. Usivunje moyo na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio inawezekana ndugu na jamaa wamekusahau, familia imekusahau, wote wamekusahau, lakini bado mbingu haijakusahau, inaiona thamani ya kwako, inaiona. Mbingu haijakusahau, mtu wa Mungu. Wengine wanaweza kuwa wamekusahau, lakini mbingu bado haijakusahau. Si kama kuna mtu ananielewa. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kwa familia ya Yese. Lakini Daudi huyo pamoja na kuwa ni mtoto wa mwisho, yeye alikuwa hajapitia jeshini. Ndugu zake wakina Eliabu, wakina Shama, wakina Abinadabu walipitia jeshi la Israeli. Walikuwa ni makamanda wa jeshi la taifa la Israeli. Lakini Daudi kwanza ni mdogo, halafu ni mtoto wa mwisho. Yeye wakaona kinachomfaa ni kuchunga kondoo. Huyu hawezi kushika mkuki, hawezi kushika upinde wala mshale, hawezi kushika panga ile jambia, atadondoka nayo. Kabidi kazi yake awe ni kuchunga kondoo kule porini. Daudi akakubali, akaenda porini akawa anachunga kondoo wa baba yake. Wakati anaendelea na maisha yake ya kuchunga, Daudi anaendelea na maisha yake ya kuchunga kama alivyozoea siku zote. Ajui hili wala lile. Kule porini, kama wasomaji wa Biblia hiyo habari mnaijua.
Kule porini kazi yake alikuwa anapambana na dubu na simba. Dubu na simba. Wanakuja kuchukua mwana kondoo, anapigana na dubu na simba na wachana chana. Ila ndugu zake kule hawajui kwamba kule porini anapambana na dubu na simba. Ndugu zake kule hawajui kwamba kule Daudi anapambana na vitu vyenye hatari sana kuzidi Goliati wanayemwaza. Wakina Abinadabu, wakina Eliabu wako jeshini na magwanda yao. Lakini Daudi kule anapambana na dubu na simba. Baba yake hajui kama anapambana na dubu na simba. Yawezekana mama yake hajui kama Daudi alikuwa anapambana na dubu na simba. Ila Mungu na Daudi wanajua kinachoendelea kule porini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana unanisikiliza, ndugu zako wamekuona wa kawaida, umetengwa, huko mahali umejificha tu. Uko mahali unajitafuta, vijana wa mjini wanasema unajitafuta. Uko mahali unajitafuta. Uko mahali unajitafuta, unaangalia maisha yataendaje. Kule wanadhani kwamba ndo kwanza hakuna kinachoendelea. Na uwezekano ndugu zako uliowaacha mahali wanaonekana kidogo wamepanda kiuchumi, wamepanda kwenye huduma, wamepanda kwenye maisha fulani. Ila kitu ambacho wasichokijua, huko unatrainiwa, huko kwenye mazoezi unatrainiwa kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu amekuandalia, ambayo iko mbele yako, ambayo Mungu anataka atumie huo umili wako kuitimiza ile kazi katika jina la Yesu. Daudi akaendelea na ile kazi. Mwisho wa siku Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli kwamba kwa nini unanililia kwa habari ya Sauli kila dakika? Mimi nimeshamkataa asiwe mfalme tena juu ya Israeli. Akasema nenda kwa familia ya Yese, nimejipatia mfalme. Nimejipatia mfalme. Kumbe Mungu akiwa mbinguni huwa anachunguza, anaangalia amejipatia na ajipatie nani kwa ajili ya kazi maalum iliyoko mbele yake. Huwa anachunguza, anaangalia nijipatie nani kwa kizazi hiki ambacho anaweza kusimama kuniwakilisha mimi. Huwa anachungulia, anaangalia nijipatie nani. Na huyo mtu anayemtafuta, yawezekana dunia imemuona wa kawaida, yawezekana jamii imemuona wa kawaida, yawezekana ndugu na jamaa wameona fai, lakini Mungu mwenyewe ndo amemuona huyo anafaa kwa ajili ya kusudi ambayo liko mbele. Akasema nimejipatia mfalme. Mungu huwa anatafuta tafuta kujipatia mtu kwa ajili ya kusudi maalum. Kuna mtu unanisikiliza sasa hivi, Mungu anatafuta mtu, lakini jambo ambalo ni la muhimu na ni la baraka, huyo mtu keshampata ni wewe wa kupeleka injili mataifa na kimataifa. Huyo mtu ameshampata kwa ajili ya kusaidia kazi yake iweze kwenda. Huyo mtu ameshampata kumfanya kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa ajili ya kusapoti kazi yake duniani. Huyo mtu ameshampata kwa ajili ya kumpeleka shule asome ili kwa ajili ya kubadilisha historia ya ukoo wake. Anasema nimejipatia mfalme katika familia ya Yese, nimejipatia. Na Mungu anapompata huwa anasema nimejipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema nimejipatia? Mungu alijua anataka autumie mwili wa Daudi kwa ajili ya kunyamazisha ile dhihaka ya Wafilisti juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaendelea, Samueli akaweka mafuta kwenye pembe yake, akaenda kwa familia ya Yese kadiri Mungu alivyomuongoza. Anafika pale, kumbuka Mungu akumwambia aliye amejipatia nani, jina anaitwa nani, akusema. Yeye Samueli akaenda kwa familia ya Yese, akamwambia mzee Yese, Bwana amenituma kwako, nahitaji watoto wako hapa, kuna mfalme mmoja Mungu amejipatia kwa familia yako. Wakapita wale wanajeshi na makombati yao, wakapita. Samueli akakurupuka, akazania kwamba, akaangalia walivyojazia kifua na kombati na yale mapanga majambia, akajua hawa kweli huyu Eliabu huyu anaweza akawa ndo mfalme na urefu wake. Anataka kumimina. Mungu akasema, we Samueli, acha acha acha. Nini tena Mungu? Sio huyo, sikumchagua. Kwani Mungu sinaona combat nani? Sio huyo, sikumchagua. Akapita Eliabu, akataka kumimina. Hapana. Akapita Shama, akataka kumimina. Hapana. Akapita Abinadabu, anataka kumimina. Hapana, sio hao. Samueli ikabidi atulie.
Kapita wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mmoja akabaki sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saba wote wakapita. Mungu anamwambia sijawachagua. Usiangalie miili yao, hawa watu sijawachagua. Kuna mwili ambao nauhitaji mimi, nataka nikae ndani ya huo mwili. Hawa miili yao sijaona hali ya kukaa, sijaona miili yao haistahili mimi nikae ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi Samueli akamuuliza mzee Yese, je, watoto wako mzee ni hawa tu? Sikiliza, mzee Yese anamjibu Samueli, anamwambia ni hawa, ila kuna ndugu yao mwingine mdogo wao, naye yuko porini kule anachunga kondoo, ndio huyo kabaki, lakini hawa wote wakapa wengine. Sikiliza, Samueli anamwambia mzee Yese kwamba hatutakaa, tutabaki hivi tumesimama mpaka yule mdogo wao atakapofika. Ni wewe hujaelewa thamani uliyoibeba. Yawezekana kwenye ukoo wenu ukaonekana wewe ndio umedhaulika. Yawezekana kwenye jamii ukaonekana wewe ndio umedhaulika. Yawezekana kwenye hiyo kampuni unaonekana wewe hauna cha maana kinachoweza kutoka kwako. Yawezekana wengine wamekusahau, wanaona hata kwenye vikao vya ukoo hawakuiti kukuhusisha kwenye kile kikao cha ukoo, wanaona kwamba hauna mchango wa maana ambao unaweza ukatoka kwako. Yaani umekaa pembeni kabisa, umesahaulika. Lakini jambo la kushangaza, nataka nikuhakikishie, wanavyokutazama wao ni tofauti na Mungu anavyokutazama. Wanaona hamna cha maana kinachotoka kwako, lakini Mungu anaona wewe ndio unafaa kwa ajili ya kukomboa ukoo huo huo. Mungu anaona wewe ndio unafaa wa kuondoa roho ya umaskini kwenye ukoo. Mungu anaona wewe ndio unafaa kuangusha miungu iliyowasumbua ukoo wenu. Mungu anaona wewe ndio unafaa kufungua ukurasa mpya wa maisha kwenye familia yenu. Mungu anaona wewe ndio unafaa kuipeleka injili ya utakatifu kimataifa. Mungu anaona wewe ndio unafaa kubadilisha kanisa la Tanzania. Mungu anakuona wewe ndio unafaa kuleta uamsho katika ulimwengu huu. Mungu anaona wewe ndio unafaa kuleta mapinduzi ya kiinjili ya nyakati hizi za mwisho. Mungu akikutazama anaona wewe ndio unafaa, ila wengine wanaona hapana, huyu hafai. Wanaona wanatafuta mwingine ambaye ana title, wanatafuta mwingine ambaye ameshajulikana, wanatafuta mwingine ambaye tayari ana V8, wanatafuta mwingine ambaye tayari kashamiliki fighter jet sasa hivi. Kumbe Mungu anakuangalia wewe, anataka wewe ndio ulete mapinduzi kwa lile kusudi aliyoiandalia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidharau. Usijidharau. Halo. Kuna mtu kama vile namfundisha ya mwingie haya, kwa sababu akipiga mahesabu ya ukoo wao walivyo, anaona mbona yakai kwangu. Ni wewe Mungu anayekutafuta, ndo wewe Daudi wa kizazi hiki. Daudi ungemwambia unaenda kuwa mfalme ghafla ghafla hivi, anauana na anapigana na dubu na simba, na mwenyewe asingejielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikuchekeshe, nikutafakarishe kitu kimoja. Sema amina. Nikwambie kitu. Wakati Daudi akiwa porini anachunga kondoo, yawezekana alikuwa anachunga na wachungaji wa kondoo wengine walikuwa wanachunga kondoo za baba zao wengine wengine huko porini. Halo, nisikilize. Daudi alikuwa achungi porini peke yake, lazima kuna watoto wa baba wengine walikuwa wanachunga nao kondoo za baba zao wakiwa wanamuona Daudi, ila hawakujua siri iliyomo ndani ya Daudi. Yaani hawakufunuliwa Daudi ni nani. Laiti wangefunuliwa Daudi ni nani akiwa kule porini anachunga kondoo, wangetafuta urafiki naye mapema sana, wanajua huyu ni mfalme. Usiangalie watu leo wamekutenga, hawajafunuliwa wewe ni nani ajai, hawajajua wewe ni nani, na Mungu amewaficha wasijue, ili waje wastuke baadaye umeshakuwa yule Mungu anayetaka uwe, ili waje wastuke baadaye Mungu ameshaingia kukutumia vile anavyotaka akutumie. Kwa hawajajua, Mungu hajaruhusu wajue. Wangejua wale wachungaji wenzake na Daudi, wangetafuta urafiki naye mapema, ila yalifichwa machoni pao. Kuna watu leo hii unakutana nao, kuna watu leo hii mnawaona ni watu wa kawaida sana, Lakini miili yao Mungu ametaka kuitumia kwa viwango visio vya kawaida, lakini haujawaona, haujajua. Na wengine unaishi nao, unakaa nao, lakini unaona ni watu wa kawaida sana, ni watu tu wapo. Title zao hazijulikani, kwa sababu akina Eliabu title zilijulikana, Abinadabu title zilijulikana, Shama title ilijulikana, ni mwanajeshi. Ila akina Daudi hao, hata title yake haijulikani sana, lakini hao ndio wamelibeba kusudi la kitaifa.
Amen.
Ndio wewe sasa. Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaitwa, anafika, wanakuja, anafika kwa Samueli, kwa Samueli na baba yake ya familia nzima iko pale. Wanamtia mafuta ya kuwa mfalme, kwamba Mungu amekuchagua, wewe ni mfalme wa Israeli. Eliabu anashuka, ati nini? Shama namuona anaangalia kwa jicho la pembeni, nani huyu? Namuona Abinadabu kaka yake naye anaangalia, wewe Daudi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli anasema Bwana amemchagua huyu. Kigezo kipi? Mungu ndivyo ameamua. Kigezo chake sasa tujue, Samueli tujue kigezo, Mungu ameamua hivyo. Kwani Mungu aangalii vigezo? Yaani wanauliza Mungu aangalii vigezo? Yeye kaamua. Anataka autumie mwili wake kuikomboa Israeli na dhihaka za Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi kama Daudi akatiwa mafuta ya kuwa mfalme, akarudi tena kwenye mishe zake za kondoo. Akawa anatoka kule anaenda kwa Sauli, anapiga kinanda, Sauli mapepo yanamwachia. Siku moja baba yake akamwambia, njoo, ndugu zako wako vitani, uje wapelekee msosi. Akabeba bisi na nini na vingine vyote, utamuuliza siku ukifika, umuulize Daudi ulibeba nini na nini, imeandikwa pale bisi, chakula nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maji akapeleka. Anafika anakuta wakina Eliabu, Shama na Abinadabu na jeshi la Israeli wamejificha kwenye vichaka. Akaweka hapo vyombo vya chakula. Akawauliza, mbona mnakimbia kimbia mmejificha, shida nini? Sema, unamsikia huyo? Usikii anayetukana, hatari, ameshanyonga watu hapa, vibaya mno, tumejificha huko. Akasema mimi hiyo ndo size yangu. Mimi ndo size yangu huyo. Huyo ndo size yangu. Daudi alitambua aliye naye patina wake ni nani. Yaani Daudi alitambua patina wake aliye naye ni nani. Si kama unaelewa, kama vile nakupa story unielewe. Daudi alitambua patina wake ni nani.
Amen.
Alitambua patina aliye naye. Hawa jamaa wengine hawakujua, ila Daudi alijua aliye naye. Yeye hakuangalia ukubwa wa Goliati, aliangalia ukubwa wa patina wake. Yeye hakuangalia ukubwa wa Mfilisti, aliangalia ukubwa aliyembeba aliye naye. Vita yoyote ukitaka kuingia, usiangalie ukubwa wa vita ikoje, angalia ukubwa wa Mungu uliyembeba. Jambo lote ukitaka kuliendea, usiangalie ukubwa wa jambo na ugumu wa jambo, angalia ukubwa wa Mungu uliyembeba. Itakusaidia kushinda kabla ya kushinda. Ah, my God. Daudi akaambia huyu ndo saizi yangu. Wakampelekea taarifa Sauli kwamba kuna kijana anasema Mfilisti huyu ni saizi yake. Yupi? Yule Daudi. Huyu hata jeshini hajaenda, ndio saizi yake amesema. Akasema ngoja tumwambie aje kwako uongee naye. Daudi kaenda mbele ya Sauli. Sikiliza Sauli anavyomwambia Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauli anamwambia Daudi, anasema hivi, huyu Mfilisti wewe hautamweza kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita toka udogo wake. Yaani manaka hajawahi kufeli pambano. Sasa itakuwaje wewe hata vita, hata jeshini hujaingia? Akataja CV za Mfilisti. Akataja CV za nani? Na Daudi akasema, wewe mzee umetaja CV za huyu adui. Ami ngoja nikupe CV yangu. Mjakazi wako alipokuwa porini akichunga kondoo wa baba yake.
Alipokuwa anakuja simba na dubu, jana anakuja simba, mzee Sauli, simba unamjua? Namjua vizuri. Unaelewa nguvu zake na harakati zake, najua. Sasa alikuwa anakuja simba, akataka anamrukia mwana kondoo wa kondoo wa baba yangu, mimi namrukia, namshika ndevu. Sauli ati nini? Namshika ndevu na mchana nampokonya mwana kondoo. Baada ya muda mfupi anakuja dubu tena vile vile, namrukia na mchana namnyang'anya mwana kondoo. Akasema nisikilize, mengine hajaandika sana, waza hapa Daudi yawezekana kama ingelikuwepo mitandao ya kijamii na simu za kamera ningepiga picha ukaona nilivyokuwa na wachana, lakini sasa hazikuwepo, ila niamini tu. Akasema yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu, huyo huyo mpaka dakika hii ninavyoongea Sauli niko naye. Ai, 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 ai. Mpaka tunavyoongea sasa hivi huyo huyo Mungu aliyeniokoa na makano ya simba na dubu hajabaki porini kule, naishi naye mimi, natembeaga naye, huyo huyo ndiye atakayeenda kumwangusha Mfilisti huyo asiyetahiriwa. Umeshaelewa Daudi alichokifanya hapo? Alielewa mwili wake unatumiwa tu, ila anayepambana ni Mungu kupitia mwili wake. Alielewa mwili wake unatumiwa ili anayepambana. Yaani Daudi alielewa anayeua simba, anayemaliza dubu, sio yeye kama yeye, ila ni Mungu ndani ya mwili wake anamuua simba na dubu. Akasema huyo huyo Mungu mimi huwa natembeaga naye, akaagi porini, huwa niko naye. Na sasa hivi baba, huyo Mungu niko naye. Unasikia baba Sauli, niko naye, na huyo ndo nitaenda naye kumface, kumkabili Goliati. Sauli aliposikia hiyo habari akasema he, sawa, kamtamkia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua mavazi yake ya kivita akamvalisha Daudi. Biblia inasema Daudi akajaribu vile vitu na upanga, akajaribu, akavijaribu vile vitu, alivyovijaribu vile vifaa, Biblia inasema akajaribu kidogo, akaona hivi havinifai, akaona hivi havinifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi Mungu wangu huwa haendagi na upanga. Kwanza yeye ni upanga ukatao kuwili, amejitosheleza, ameenea na niko naye. Akasema vitu hivi vitachosha mwili huu, Mungu niliye naye anajitosheleza. Akaenda mwenyewe akachukua fimbo akaokota mawe matano ambao ni nguzo tano za kanisa. Akaokota mawe hayo na fimbo laini. Mikononi mwa mwanadamu yale mawe ni malaini sana, lakini kwenye mkono wa Mungu yale mawe ni magumu kupita kawaida, sio jiwe tena la kawaida. Nisikilize, ukiwa umeenda kupambana mwenyewe, kazi ya Mungu ni ngumu sana. Ukiwa umeenda kupigana vita mwenyewe, vita ya kiroho ni ngumu sana. Ukiwa umeenda kusoma mwenyewe, masomo ni magumu sana. Ukiwa umeenda kufanya biashara mwenyewe, biashara ni ngumu sana. Ukiwa umeenda kulima mwenyewe, kilimo ni kigumu sana. Ukiwa umeenda kukomboa watu mwenyewe, ukombozi ni mgumu sana. Lakini ukienda na Bwana wa majeshi akawa partner wako, hivyo vyote nilivyovisema ni vyepesi sana. Hivyo vyote nilivyovisema ni vyepesi sana. Nataka nikwambie nini? Ruhusu mwili wako Mungu autumie kwa ajili ya mapenzi yake. Ruhusu tu Mungu autumie mwili wako, usimpe mipaka kwenye mwili wako. Utashangaa kitachotokea. Atakushangaza, atakushangaza. Kwa sababu yeye minguvu yake ni minguvu, ni minguvu jumuisha minguvu jumuisha minguvu. Ila anatafuta mwili atembee kwenda kuonyesha zile minguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akachukua Yale mawe matano alipoyachukua akaondoka na mkoba wake, akayatia kwenye mkoba akaondoka na fimbo. Anamuona Goliati. Goliati anamwambia hivi, umenijia na fimbo, kwani mimi nimekuwa mbwa? Leo hii nitakufyeka kichwa. Biblia inasema akamlaani kwa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamlaani kwa nini? Kwa miungu yake. Daudi akasema, unanijia na fumo na mkuki, ila mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli ulioyatukana. Tafasiri yake nini? Daudi alitambua kwamba hilo jina la Bwana wa majeshi ndo alilolibeba, ndo anatembeaga nalo. Hilo jina ndo lilikuwa linaua simba na dubu porini. Akajua hilo jina ndo bado niko nalo mpaka hapa, ndo hilo jina litakuangusha wewe Goliati. Kubali utembee na jina la Bwana wa majeshi kwenye maisha yako. Tembea nalo kwenye vita yako, tembea nalo kwenye biashara yako, tembea nalo kwenye ndoa yako, tembea nalo kwenye masomo yako, tembea nalo kwenye safari yako. Usiliache hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Ile vita ilikuwa ni nyepesi sana kwa sababu Daudi aliihamisha, sio ya kwake tena, akaimpa Daudi. Kinachokufanya ufeli vita, wewe vita unaifanya iwe ni ya kwako. Yaani umeiona vita ni ya kwako, kumbe Mungu anataka atumie mwili wako ili yeye ajitwalie utukufu. Na Mungu huyu anapenda show. Mungu huyu, Mungu anapenda kujionyesha. Akiupata mwili ambao uko tayari autumie kujionyesha. Kinachofurahisha wenyewe, anataka miili yao wajionyeshe wao, sio Mungu. Kubali mwili wako Mungu autumie kujionyesha. Mungu anapenda sifa. Yaani Mungu, halo,
Amen.
Mungu anapenda sifa vibaya mno. Watu wengi wanafeli kwa sababu anakuwa pengine ni mtumishi, anataka yeye mwenyewe asifiwe yeye, anataka ajitangaze yeye. We mtangaze Mungu tu, Mungu atakutangaza wewe. Yaani watake wasitake, watakufahamu na Mungu atakutangaza. Yaani kuna mwingine atakuwa hataki hata kukujua, ila atalazimika kujua kwa sababu aliyekutangaza ni Bwana wa majeshi. Yaani wapende wasipende, wengine tu wata appreciate unachokifanya kwa sababu aliyekutangaza ni yeye mwenyewe aliyempa huyu pumzi. Eliabu na Shama na Abinadabu, hata kama wasingetaka Daudi jina lake itangazwe, ila kwa sababu alimtambulisha Mungu wa Israeli kwa Wafilisti, Mungu akamtangaza Daudi kwa taifa la Israeli na duniani kote. Na Daudi anasema nitakuja, nitakufyeka kichwa chako, anamwambia Mfilisti, na dunia nzima itajua kwamba yupo Mungu katika Israeli. Sio yupo Daudi, yupo Mungu katika Israeli. Anamtangaza Mungu duniani na Mungu anamtangaza Daudi duniani. Sema amina. Mnafanya vice versa. Mungu anataka atumie mwili wako umtangaze yeye, alafu na yeye akutangaze wewe kwa watu ambao walikuwa wanakuona wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako una thamani sana. Haleluya.
Amen.
Mwili wako uko na thamani sana kuzidi kitu chochote. Ndio maana wanasisitiza sana kati ya vitu vya kulinda sana kuliko vyote uvilindavyo. Sawa, Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Jambo la pili, linda mwili wako kuliko vyote uvilindavyo. Nikwambie kitu, ili adui atakaye kuletea umaskini atapiga magonjwa ya mwili hata kama umeokoka. Ili atakaye kukukwamisha atatumia mwili wako kukukwamisha. Ili adui atake usifanikiwe hata kwenye biashara atakuletea magonjwa. Manake mwili ni mtaji mkubwa kwa mafanikio hata ya kwako. Yaani mwili ni mtaji mkubwa hata kwa maisha ya kawaida ya kila siku. Mwili ndio mtaji mkubwa. Huwezi ukafanya biashara bila mwili kuwa uko stable. Afya yako ikiwa njema, utapanga mipango itaenda. Afya ya kimwili. Sasa mtu anakuambia mwili hauna maana, huyo anakuchanganya. Huyo mjinga kama wajinga wengine. Mwili wako una thamani kubwa.
Mungu hawezi kutoka hapa kwenda kuhubiri injili Canada, ila ataenda akiwa ndani yako, mtaenda Canada. Mungu hawezi kutoka hapa kwenda hospitali kusaidia watu, ila mwili wako ataingia, ataenda hospitali kuombea watu wagonjwa. Mungu hawezi kwenda kusaidia yatima na wajane, ila Mungu atautumia mwili wako kusaidia maskini na yatima na wajane. Kwa hiyo mwili wako una thamani kubwa zaidi ya watu wengi wanaofikiria. Kati ya vitu vya kulinda kwenye maisha yako, nataka nikutoe tongotongo kwenye ubongo, usione mwili hauna maana. Kati ya vitu vya kulinda, linda sana moyo wako. Cha pili, linda sana mwili wako, ndo hatima ya Mungu itatimia kupitia wewe, ndo baraka za Mungu zitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapitia nini, haijalishi maisha yako yakoje, ila mwili wako ni muhimu sana. Mwili wako ni muhimu sana. Uwezi, sikiliza, uwezi kuwa chochote kama mwili wako hujaujali. Ni mara mia, ni mara mia ukakubali vitu vingine viondoke, kama vinakuja kukuharibia mwili wako, vingine viende. Yaani huwa anasema hivi, hata kwa hizi habari za mambo ya harakati ya dunia, uzinzi, takataka zote, vyote shetani anakuwa anatumia kukuharibia mwili kwanza. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa ni mdada mwimbaji mzuri sana, unaimba sana, shetani akapima we ni muombaji, unajituma kwa kazi ya Mungu, atakachokifanya atakuinulia roho ya tamaa. Tamaa ile ikiingia ya uzinzi, anachokitafuta harakati zote anachokitafuta ili akupe ujauzito. Akishakupa ujauzito, mwili wako ukibeba ujauzito, yaani ukipata ujauzito ambao ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, imeharibu mfumo wote wa huduma, imeharibu mfumo wote, yaani umevurugika. Yawezekana hata nafsi yako, roho yako bado hajaigusa, ila alivyotikisa mwili umekuharibia mfumo mzima. Kuna watu wengi walikuwa na vitu vikubwa, baada ya kupata ujauzito mambo yao yalibadilikia hapo. Kwanza mwingine utachukua maamuzi mabovu, utaenda kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa hutakiwi kuolewa naye, ili mradi nyumbani ukwepe masimango ya nyumbani, ukwepe yale masimango ya nyumbani. Anajua unaenda kusoma kuwa mwanamke msomi mkubwa sana wa viwango vya juu vya PhD, kuwa profesa mwanamke kwenye ukoo wenu, anatokea mwanamke profesa ambaye ni wewe. Anaacha umefika form 5 au form 4, unakaribia kufanya mtihani wa form 4, ujauzito huu hapo pap. Ndio anachokuwa anawinda akuharibie kusudi. Mwili wako una thamani kubwa, utunze. Kuna mtu unaweza usinielewe leo, utakuja kunielewa mbele ya kisha kutokea. Kuna binti alikuwa, niliwahi kutumika na binti fulani. Huyo binti alikuwa ni mwimbaji mzuri, yani akiimba Yani akiimba utafikiri ni maji yanatiririka. Yule hata kama sio nabii akiimba hapa, si eti umezumu rohoni, utasikia ile sauti kwamba hii sauti ni vinanda. Alikuwa kanaimba, Bwana Mungu alimpaga hiyo neema. Nikaa namuandaa sasa kana, lakini nikamwambia naona shetani anakuletea wanaume, unaenda kupata ujauzito muda si mrefu. Usipokuwa makini na vijana, huduma inaenda kufa hii. Haikupita hata miezi minne, akaona chupi yake ni nyepesi sana kulegea. Yaani akawa anaona chupi yake inalegezwa haraka, yaani ile chupi yake yenyewe ya kwake haina elastiki. Nadhani elastiki aliitolea ikawa inadondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwambia jitahidi sana, tena nilikuwa natumia kauli hiyo sana kwamba jitahidi sana chupi yako ifunge, Kama inalegea funga la kamba. Naona tukio linalokuja mbele, jitahidi kuwa makini, kaa kwenye maombi, jitenge na vijana. Baada ya miezi mitatu minne, plastiki ikawa imekatika. Nilimuona baada kama muda anakuja ananiangalia hivi, nikamuuliza nini, mbona unaniangalia hivi? Ah, Mungu ananisaidia aje, mimi sijui shida nini. Uliniambiaga bwana. Aniambii sasa, nilimwambiaga nini? Nilikwambia nini? Baba uliniambiaga. Uliniambia nini? Uliniambiaga. Aniambii nilimwambiaga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, uliniambiaga baba nini? Si useme, ila unisamee tu. Nikusamee, umenikosea nini? Nisamee tu. Umenikosea nini? Nisamee tu. Hapo nimeshajua, lakini nataka nimsemeshe yeye aseme mwenyewe. Hivi nishajua. Nisamee tu. Nisamee tu. Niambie ni, lakini aliniambia atanioa. Akarukia point. Akarukia point, aliniambia atanioa. Ila anapopiga simu sasa hivi hapokei. Nani alikwambia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kwani umeshavuruga kama Mungu alivyomuuliza Adamu, kwani umekula ule mti niliyokuzuia? Na mimi nikamuuliza kwani umeshayavuruga tayari? Si nilikwambia ukaze sana hiyo chupi yako, kama plastiki imekatika utafute kamba. Ilikuwaje? Ilikushinda kuikaza? Ah, napiga simu hata hapokei. Ndivyo inavyotokeaga. Usipouheshimu mwili wako utajuta baadaye. Usipouthamini mwili wako utajuta baadaye. Huo mwili Mungu anataka utumie, lakini unahitaji uthamini sana kupita kawaida. Huo mwili Mungu anataka utumie kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya kukutangaza wewe, lakini usipouthamini huo mwili wako utakuletea shida. Watu wengi wamekuwa na umaskini ni kwa sababu hawakuheshimu miili yao. Watu wengi wanapitia ugumu wa maisha leo. Watu wengi wametia ugumu wa kulea watoto. Watu wengi wameingia ndoa kabla ya wakati kwa sababu ya kutokuheshimu miili yao. Miili yao hawakuithamini. Mwili unahitaji nidhamu binafsi ya mwenye mwili ili Mungu aweze kukupeleka daraja lingine, huu mwili wako autumie. Unahitaji nidhamu binafsi. Si kwamba eti pasta yupo, hawepo asiwepo, hawepo mshirika naye sali naye asiwepo, ila jua mwili wangu nina nidhamu ya kuutunza, kwa sababu unatakiwa kupeleka kusudi la Mungu, na hilo kusudi bado halijatimia. Haijalishi amekushawishi na nini, adui anatafuta kuharibu mwili usitimize kusudi. Achilia mbali ile kuiba vipawa na karama, lakini akiona huko umepambana anaharibu mwili. Huyo binti mpaka leo tunavyoongea alienda kuolewa, na alipoenda kuolewa kwa yule alimgandaganda yule mkaka, akamgandaganda akamgandaganda akamgandaganda. Alikuwa na nyimbo akiimba upako unashuka wa ajabu sana, akiabudu nasema yes, kweli Mungu amempa. Lakini sasa hivi tunavyoongea sasa hivi yule mwanaume aliyempa mimba amekaa naye hivyo hivyo, wanaishi kibishi, akamwambia au anaenda kusali kwenye dini. Sasa hivi yuko kwenye dini, yuko kwenye dini, sijui ataimbaje sasa, mimi sijui. Kwenye dini, yaani ametoka kwenye imani ya Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, yuko kwenye dini sasa, sijui ataimbaje. Na wakati Mungu alimwandaa kuwa mwimbaji wa nyimbo za uamsho wa nyakati za mwisho, sasa mwili upo, mwili ndio huko jamaa anautumia. Sasa anatokaje?
Sawa, ndani karama imo, kipawa kimo. Sasa haya, mwili wake ameshajibinafsisha na mtu mwingine. Na inasema mke na mume wanapoungana sio miili miwili, ni mwili huu. Wameshakuwa mwili huu. Sasa anatakiwa na mume wake ndo atoke waje na yeye ndo waweze. Aliyeunganishwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba, ndio Biblia inasema. Mwili wako una thamani. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, tunza sana mwili wako, ni wa thamani sana. Tunza sana mwili wako, una thamani sana. Mwili wako una thamani sana mbele za Mungu. Kuna mwingine unauona mwili wako kawaida, lakini mwili una thamani sana. Ndio maana kwetu ambao kwa watumishi ambao tuna neema ya deliverance, unakuta shetani anang'ang'ana kabisa, nataka nimtumie mizimu ya ukoo, nataka utumie mwili, miungu nataka utumie. Wengine ukifukuza sema unatufukuza twende wapi sasa? Spiritual husband nataka itumie huo mwili. Yaani akiingia jini mahaba kwako unakuwa kakaaba. Yaani mwili wako kanakuwa unatumiwa na wanaume huko, kumbe ni kajini kamekaa ndio kanasababisha mwili utumike. Akiingia sharifu, mwanaume akiwa na jini sharifu atapenda wadada 10,000 ni wachache. Sharifu huyo anatumia mwili wa mwanaume yule. Jini naye anatafuta mwili ili akamilishe kazi yake. Shetani anatafuta mwili. Kwa nini sijajua Mungu kwa nini kanipa ujumbe huu siku ya leo? Yawezekana kuna mtu unateseka kufunga na kuomba, shetani amekupimia tu. Yaani huko unateseka, shetani amekaa hivi anakupimia tu, anafanya hivi, anasema ngoja afunge, ngoja aombe. Tunajua tu. Sasa anapendaga chipsi kuku huyu. Mwacha afunge, mwacha anipige tu. Anapendaga chips kuku. Sasa atasoma, ataenda kusoma boarding huyu. Atasoma boarding tunajua. Ngoja tu. Sasa anapendaga vya kupewa pewa huyu. Akionaga chochote omba omba tu apewe pewe tu. Tutampa, lakini tutampa vile ambavyo vya kuchukua na mwili wote tutampa. Ngoja. Sana jifanyaga anafunga naomba kavu ngapi? Sawa, funga omba. Anakusubiri baada ya mfungo. Nafika nyumbani umemaliza mfungo, Kasimu kameingia ka message. Ah, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani anaweza kuitaja Bwana Yesu asifiwe ili akuvute vizuri. Yesu yupi? Unafikiri ni Yesu yule naye yuko unafunga naye mlimani? Anakwambia uje unitembelee mtu wa Mungu tujadili mambo ya ufalme wa Mungu. Mnaenda kujadili ufalme wa Mungu nyumbani kwake na chumba amefunga. Mnajadili ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa anakwambia uje hapa ukutani hapa ubarazani, kuna jambo nataka nikueleze. Yaani kuna ndoto nimeota sijaielewa vizuri, uje tuiangalie hii ndoto. Alafu usiku saa 4 mnaenda ubarazani ukutani pembeni huku mnaenda kusikilizishana ndoto. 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 Na umetoka mlimani wiki iliyopita, umefunga siku 5 kavu au 4 3. Umejilisha na njaa. Halafu shetani alivyo, unaweza ukawa umefunga na mifupa iko hivyo, mifupa yani inakutoka. Lakini kama wanatafuta kuharibu mwili wako, shetani angalii cha mifupa inamchoma. Angalia tasubiri unawili. Oh, Yesu saidia kizazi hiki jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Anasema mkiipenda dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yenu. Maana tamaa ya mwili, kiburi cha uzima na tamaa ya nini? Ya macho, havitokani na nini? Na Baba, hivyo vyatokana na ulimwengu. Ukiona tamaa za mwili zimeinuka, jua shetani anataka kuharibia mfumo wa maisha yako yote. Ukiona tamaa zimeinuka zimekuzidia, kimbia, anguka madhabahuni, mwambie mimi nakaa hapa hapa.
Roho ya tamaa itakimbia. Sikiliza, nakwambia kuna watu wengine miili yao inawawashaga, unajua? Yaani mwili ukimuwasha eti anakosa focus, utakuwasha huo mwili utakupeleka jehanamu. Mwili wako uthamini, utunze, uheshimu. Tunza mwili wako zaidi unavyotunza fedha. Tunza mwili wako zaidi unavyotunza thermos za chai kwamba zisipasuke, zaidi ya thermos. Tunza mwili wako zaidi unavyotunza dola, pound, euro. Tunza mwili wako zaidi ya kitu chochote, kwa sababu bila mwili wako hatima zote Mungu alizokuandalia, karama zote zilizoko ndani mwako, vipawa vyote havitaweza kuwa na maana tena na havitatumika tena, kwa sababu hakuna kipawa kitakachotumika nje ya mwili wako. Mwili wako ndio utatumika kuinua hivi. Mungu atautumia kuchipua vile vipawa vilete faida kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa. Tangu leo uanze kujielewa hivyo. Unapotembea jua ni Mungu anatembea ndani ya mwili wako. Unaposhika jua ni Mungu anashika sehemu. Unapotamka jua ni Mungu anatamka. Unaposimama jua Mungu amesimama. Ukiamuru jua ni Mungu ameamuru. Ukitembea jua ni Mungu ametembea. Sasa huo mwili wako kama ukiuelewa hivyo, hautataka kumkwaza Mungu aliyoko ndani wako kwa kufanya upuuzi kupitia mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana.